Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2026/27 inaomba kuidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 181.818 kupitia programu zake kuu nne. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 24.384 ni kwa ajili ya kazi za kawaida, ambapo shilingi bilioni 17.200 kwa mishahara na shilingi bilioni 7.184 kwa matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 12.482428 ni ruzuku, shilingi bilioni 8.341 kwa mishahara na shilingi bilioni 4.087 kwa matumizi mengineyo kwa ajili ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo na Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta kama ambavyo imeonyeshwa katika kiambatisho nambari 6B cha hotuba. Mheshimiwa Spika, kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wizara inaombiwa jumla ya shilingi bilioni 145.006. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 58.456 kutoka kwa washirika wa maendeleo na shilingi bilioni 17.443 msaada na ambapo shilingi bilioni 41.014 ni mkopo na shilingi bilioni 86.550 kutoka SMZ kama ambavyo imeonyeshwa katika kiambatisho 6B cha kitabu cha hotuba. Malengo ya wizara kwa mwaka 2026/27. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2026/27 Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili itatekeleza malengo yafuatayo: kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya kipaumbele ya wizara, kuimarisha utoaji wa huduma za kilimo, maliasili na mifugo ikiwemo ujenzi wa vituo viwili vya kutolea huduma, kimoja Unguja na kimoja Pemba, kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula, biashara ikiwemo ndizi, mpunga, mboga na matunda, asali na uzalishaji wa mazao ya mifugo, kuendeleza utoaji wa huduma za ukulima na zana za kilimo kwa wakulima pamoja na uzalishaji wa sekta binafsi, kuimarisha usimamizi wa misitu pamoja na upandaji wa miti ya misitu, mikarafuu, minazi, matunda na viungo na kuendeleza uwekezaji wa miradi yenye tija katika hifadhi za misitu, kujenga miundombinu ya utafiti wa mifugo Chamanangwe Pemba, ikiwemo maabara ndogo ya utafiti wa afya ya wanyama, maabara ya utafiti wa kuku na mbuzi, kuendelea na utafiti za kilimo, mifugo na maliasili kwa lengo la usambazaji wa teknolojia kwa wakulima, kutoa maslahi kwa wafanyakazi na kuweka mazingira bora ya kazi, lakini mwisho kuratibu uandaaji na utekelezaji wa mipango ya sera na miradi ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa takwimu za kisekta.